Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Safi, pole sana na
Pole na wewe pia, msiba wa kwetu wote.
Asante, tumeshapoa. Mi nilikuwa nauliza wewe unamzungumziaje Ruge? Alikuwa ni mtu wa aina gani kwako wewe? Kwako wewe tu.
Ruge is my boss kwanza, lakini pia alikuwa kama mzazi, alikuwa kama mwalimu, alichukua vyeo vingi kwa sababu ya uwezo wake, lakini ni kama yani kwenye general namzungumzia kama bosi wangu, lakini pia kama mtu ambaye amenilea kwenye sanaa hivyo.
Sawa, tukizungumzia swala la utendaji pale Clouds Media, Ruge alikuwa mchapakazi sana na alikuwa mhamasishaji sana. Je, wewe unafikiri nani anaweza kuvaa viatu vyake kufanya kile alichokuwa anakifanya yeye?
Sasa huo ndio uzuri wa Ruge kwa sababu amewatengeneza watu wengi kwa sababu ya kuchapa kazi na uwezo wake. Amewatengeneza watu wengi ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo naamini watu wataendelea kufanya vizuri kwa sababu pia wana damu yake, pia wana ile asili yake, nature yake ambayo yeye alitoa akawafundisha jinsi ambavyo wanatakiwa kuwa na watu wakawa kweli. Ana vichwa vyake vingi, kwa hiyo vitafanya kazi vizuri, mimi naamini hivyo.
Sawa, tukiangalia matamasha kama Fiesta na THT, Ruge alifanya kazi kubwa sana kuwakusanya wasanii wa vipaji tofauti kuwaweka sehemu moja. Je, unadhani huu ushirikiano ndo umeisha, huu umoja ndo umeisha THT baada ya yeye kuondoka?
Siwezi kusema utaendelea au vipi au hautaendelea kwa sababu sijajua maisha ya baadaye, sijajua baadaye mbele, sijajua future. Lakini natamani kuona vitu vinaendelea, vinakuwa vizuri zaidi na vinaboreshwa. Kwa hiyo natamani kuona vinaendelea na sina jibu la kusema kwamba inawezekana ikaendelea au isiendelee. Sina jibu la hivyo, lakini natamani kuona vinaendelea.
Sawa sawa. Pia kuna swala huwa linanitatiza hata mimi na Watanzania wengi sana, ili swala la wasanii kufika msibani na kufikia hatua wanakaa wanapiga story wanacheka mpaka kuwahamisha wale wasikilizaji, wanatoka kutazama kile walichokuwa wanatazama, wanabaki kuwasikiliza wao. Hili swala unalichukuliaje na unawashauri nini wasanii wenzio?
Unajua kuna utofauti wa imani. Sehemu ya kama msibani ni sehemu ya kutulia, lakini pia ni sehemu ya labda ya kumuombea mtu ambaye ametoka, lakini sio sehemu ya kupiga soga, stories nyingi. Labda kama mmekutana mnasalimiana kidogo. Haikatai, kuna sehemu nyingine unajikuta tu unafurahi kwa sababu sio muda wote unaweza ukalia na Mungu hajatuumba hivyo. Kwa hiyo isiwe too much kwamba mtu ikawa story kabisa, lakini natamani kuona wasanii wanaheshimu misiba ya watu. Lakini pia ni kama nilikuwa natamani kuona huu msiba ungekuwa mkubwa sana. Japokuwa hapo umekuwa mkubwa sana, lakini hivyo vitu kama hivyo vidogo vidogo labda visingekuwepo. Kungekuwa na serious sana kwa sababu mtu ambaye ametutoka ni mtu ambaye ametutengenezea mazingira ya sisi kujitamba katika ya maisha, kujitamba katika hii Bongo Flava, kujitamba kwenye tasnia ya burudani kwa ujumla. Kwa hiyo mimi naamini lolote linaweza kutokea kwenye msiba, lakini isiwe too much. Unajua mtu unaweza kukutana na mtu wa muda mrefu kwenye msiba, kwa sababu msiba pia unakutanisha watu, mkasalimiana, mkajikuta mmetabasamu, lakini isiwe too much ikawa soga tena, stories ikawa nyingi za kutabasamu za kunini, kwa sababu inatoa ile maana ya huu kuwa sehemu ya ibada ya tena ni msiba. Kwa hiyo mimi nafikiri watu wanaofanya too much hivi kwenye masuala ya hayo wanakosea, na natamani kuona wanaheshimu kila wanapoenda kwenye msiba wowote, wawe wanaheshimu. Pia wawe wasikivu. Unajua unaweza kuenda kwenye msiba ukakuta watu sio wasikivu, wanapiga makelele nini, story nyingi. Alafu pia attention ya watu, pia mashabiki au raia bado hawajajua maana ya msanii, hawajajua maana ya kwamba hapa tuko kwenye ibada, tuko kwenye msiba, bado hawajajua. Na wanafanya sana makosa. Na naomba niweke wazi hili na sio la kuficha. Anaweza katokea msanii, watu wakaacha msiba, wakaanza wanafurahia msanii, wakaanza wanafuatilia tena masuala ya msanii, wafuatilie msiba. Kwa hiyo naamini natamani kuona mashabiki pia wanaheshimu hata watu wao ambao wametutoka, wanaheshimu hata wasanii wenyewe, kwa sababu pia wana imani zao. Unaweza kumkuta msanii ana imani kwamba akienda sehemu atulie, lakini shabiki anabadilisha ule msimamo, anaanza kumrukia nini fujo. Kwa hiyo nahisi sio nzuri, na natamani kuona misiba yote inakuwa kwenye heshima iliyo standard.
Kama ulivyoniambia mwanzo kwamba Ruge alikuwa ni bosi wako, Je, unadhani nini kifanyike ili kizazi kinachokuja watambue umuhimu wa Ruge na alifanya kitu gani katika nchi yetu ya Tanzania?
Nini kifanyike? Mimi nafikiri kumwenzi katika kazi zake, ziwe kazi bora, watu waongezee, yani watu wawe na hasira ya kuongeza pale palipopungua. Yani labda Ruge haijafika pale, watu wawe na hasira ya kufanya zaidi. Kama ni THT, itengenezwe THT ambayo watu kweli watatoka, yani watu watafanikiwa kweli, umeona? Na kama ni kazi zake zingine za habari ziwe kubwa. Kwa hiyo mimi natamani kuona watu wanamwenzi kwenye njia ya kufanya kazi vizuri.
Basi asante sana. Nilikuwa naomba na washauri nyinyi wasanii, huu umoja usivunjike kwa sababu bosi wetu Ruge ameondoka. Naomba wote muendelee kuwa pamoja, wote muendelee kuwa THT kama yeye alivyokuwepo mwanzo.
Na naamini hilo litatokea na lipo, kwa sababu unaona hata kwenye msiba tuko wote, na naamini hilo litaendelea kwa sababu sio tu kazi alitufundisha, pia kuaminiana, kupendana na kusaidiana, kuwa na imani juu yetu. Naamini hilo pia litaendelea na tutaishi kwa umoja.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.